Sasa mpira kwa Mohamed Katoto. Tayari ashaondoka na kumwacha mtu za Alphonse kuleta. Alphonse weka pasi nzuri. Ni hatari sasa kwa Silent Ocean. Inaiko ndani. Oh! Dakika za mwisho kabisa za kipindi cha kwanza wanaruhusu bao Silent Ocean. Cyprian Mtesigwa, ikiwa dakika 45 zile zilipokamilika, inaonekana mambo kuwa sawa. Alitengewa pasi ya upendo na Naku Kazimoto, kisha akampimia Hamadi Abdallah, akamwambia ulisave ile ya kwanza, save na hii pili ambao umekwenda kuweka kamba. Abdallah Rashid avushwa mpira mrefu pembeni, mpira ambao anakwenda kuchukua tena Ali Athuman anaweka kwenye kamba. Ali Athuman super sub. Silent Ocean wanafunga bao la kusawazisha. Amepiga eneo ambalo sidhani kama wachezaji wa Copco walidhani anaweza kanyosha na kufungua ule mguu wake. Ameingia muda mchache tu uliopita Ali Athuman alikunjuka shuti kali, mpira ambao umemwacha Nelson Ubano akishia kutazama tu ule mpira ulipokwenda. Ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu, wala huwezi kulaumu mlinda mlango alichokifanya. Silent Ocean 1, Copco 1. Nyuliwa mpira mrefu juu kule, mpira ambao unakataliwa. Hata hivyo anakwenda kuupitia tena. Haya, Katoto, mpira ambao anakwenda kutega kwenye kamba. Bao la pili na Naku Kazimoto. Copco wanarejea tena kwenye uongozi. Walinzi wa Silent Ocean walikubali kufungasha tena. Ameweka kamba ya pili. Hauwezi kudhani anaweza kufunga eneo lile, lakini amepeleka mpira mwamba wa pili, eneo ambalo kipa ameishia kuangalia mpira ukipita. Tazama alichokifanya Naku Kazimoto, ameupokea mpira katikati ya wachezaji wawili wa Silent Ocean, akaingia kwenye box na kuachia shuti kali. Maana kweli kweli kuweza kuficha ule mpira, amekanyagwa, anaonyeshwa kadi njano Cyprian. Alikuwa kwanza kuuficha ule mpira Ibrahim, lakini alinyanyua mguu. Mtesigwa anakwenda kumkanyaga, mwenye faida nao ataweza kucheza. Haya, Ali Athuman chonganisha ule mpira ndani, gonga kichwa na iko ndani kule, wanasawazisha Silent Ocean 2-2. Ameongoza kwa mfano nahodha wa kikosi cha Silent Ocean Abdallah Rashid anawarejesha kati Copco na kuassist na kumpa furaha CEO wa timu. Aliuzungusha ule mpira Ali Athuman na Abdallah akaitendea haki cross ambayo imepigwa na Ali. 2-2. Haya, Francis Ndala, Francis piga moja kwa moja mpira ambao anakwenda gonga nguzo, bado kwenye hatari, wanaweka kamba ya tatu, wanaweka kamba ya tatu Copco. Wachezaji wanakwenda kumzunguka mwamuzi wa kati, wengine wanakwenda kwa line 2, wamekwenda moja kwa moja kwa line 2, lakini wengine walikwenda kumzonga mwamuzi wakiamini kwamba ni offside. Line 2 anakwenda kuteta na mwamuzi wa kati, kipi ambacho amekiona kama mchezaji wa Copco alichomoka wakati mpira unapigwa, manake Ni bao, yes, ni bao, ikiashiria kwamba Naku Kazimoto alichomoka wakati ule mpira unapigwa na Francis Ndala na kuandikia bao la tatu.